Mapito Yangu sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 10, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Boke alikuwa anahangaika tu pale stendi mwenyewe. Baadaye akatokea bibi mmoja na kisha kumsaidia na akamuuliza kwao ni wapi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 11. Bibi, mimi sina kwetu. Hapo unavyoniona hapa sina mbele wala nyuma. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo mjukuu wangu? Ninamaanisha kwamba sina wazazi bibi. Wako wapi? Ni historia ndefu sana bibi yangu. Na mume wako je? Kanitelekeza na yupo kusikojulikana. Ni baba wa mtoto, lakini nashangaa tu ni kwa nini amenifanyia hivi. Pole sana mjukuu wangu. Kwa hivyo hivi sasa ulikuwa unaelekea wapi? Sina pa kuelekea bibi. Nitafurahi kama utajitolea kunisaidia. Pole sana mjukuu wangu. Lakini mimi bibi yako ni mganga, ni mtu wa safari sana. Utaniweza kweli mjukuu wangu? Ndio bibi, mimi niko radhi kwa lolote lile. Jina lako naitwa nani? Naitwa Boke. Sawa Boke, chukua furushi lako na kisha unifuate. Na unaponiona hivi sasa hivi nimetoka vijijini kutibu wagonjwa. Kwa sasa nataka nivuke nielekee Geita, nipite Katoro na kisha nielekee Lunzewe ambako huko ndio wanaishi. Nashukuru sana bibi. Boke alizungumza vile kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Hakuanza kabisa kupata msaada kirahisi rahisi namna ile. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba maisha yake yalikuwa ameshayakatia tamaa. Muda wote alijua kwamba yeye ni wakufa tu. Mawazo yaliyokuwa ndani ya kichwa chake yalikuwa yanamwambia kila sekunde kwamba ajiue tu, lakini kila alipokuwa anafikiria kiumbe kilichomo ndani ya tumbo lake, alikuwa anaishia kushindwa kufanya maamuzi ya kile ambacho alikuwa anaambiwa na mawazo yake, na kupata msaada kirahisi namna ile kuliweza kumpelekea aone ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alikuwa anamjali na kumkumbuka popote pale. Na ndipo hapo alipopata fursa ya kushukuru utukufu wa Muumba. Akatamani aisalimu mizimu ya kwao, na ikawa vile. Alichukua furushi lake na kumfuata moja kwa moja yule bibi alipokuwa anaelekea. Kwa pamoja walisafiri wakapita yule bibi alipokuwa anahitaji kupita, na mara baada ya siku kadhaa tayari walikuwa Runzewe. Hatimaye kwa mara ya kwanza Boke aliingia Runzewe. Ndani ya akili yake alikuwa na wazo moja tu kichwani kwamba mpenzi wake aliyekuwa anampenda kwa dhati, waliyepanga naye mipango mingi sana, tayari alikuwa ameshamtelekeza. Kisa kitu gani? Alikuwa anajiuliza swali, na jibu alilokuwa amejipatia kwamba ilikuwa ni ujauzito aliokuwa nao. Kwa mara yake ya kwanza kabisa ndani ya dunia hii, akajikuta akiwa anaamini kwamba kuna maumivu ya kimapenzi. Zile hadithi alizokuwa anaziona na kuzifikiria hivi sasa, alikuwa anahisi kwamba ilikuwa ni ukweli mtupu. Alikuwa anaamini kwamba mwanaume sio mwenzako, ana huruma, hajui kupenda na yupo kimaslahi zaidi. Na kama kulia basi Boke alilia sana mpaka ungeishia kumuita malkia wa machozi. Alikuwa na mudo haswa ile maumivu aliyokuwa anayapata. Leo alikuwa analia hivi, kesho akawa analia vile. Alikuwa anajisemea tu katika moyo wake, Madu, mimi siamini kabisa kama umenitenda namna hivi. Na ningefanya nini? Tayari ishakuwa. Aliamka na majonzi kila ilipokuwa inaitwa leo. Hakuwa na amani kabisa hata kidogo. Miezi ikazidi kwenda mbele huko masikitiko yake akiendelea tu kuwepo dhidi ya Maduhu. Ujauzito ulikuwa unaendelea kukua pia. Hakuwa na ndugu zaidi ya bibi yake, mkombozi wa maisha yake. Kwa hivyo alikuwa anamuomba sana Mungu usiku na mchana aweze msaidia ajifungue salama salimini. Miezi 9 ilifika kama ilivyo ada, uchungu ulianza kumpata. Yule bibi alikuwa karibu na hakuwa na utamaduni wa kupeleka mjamzito yote hospitali. Kabla ya siku, Boke aliwahi kumwambia bibi, "Bibi, naomba nikajifungulia hospitali."
Yule bibi mara baada ya kuambiwa hivyo alipinga kwa kauli nyingi sana za kizamani huku akiwa anazungumza. Hospitali anataka pesa tu, kwani zamani watu walikuwa hawazai? Kwa miaka sasa hivi watakulazimisha ujifungue kwa operation, lakini zamani operation za nini? Weka tu, hata mimi ni mkunga mrithi kutoka kwa bibi yangu. Majibu ya yule bibi yalimtisha sana Boke na hata kumpelekea pia asiamini kabisa kama anaweza kujifungua salama. Hakuwa na pesa za kujipeleka hospitali mwenyewe, kwa hivyo ikambidi tu avumilie. Na siku ile uchungu wa haja ulipomfika, yule bibi alishughulikia utaratibu mzima wa kujifungua. Ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika kweli kweli. Mara baada ya masaa mengi katika kuhangaika, ni hapo alipofanikiwa kujifungua mtoto alimanusura uhai umtoke, lakini ni kudra tu za Jalali kuendelea kuishi. Wasi ulisema kwamba utakufa. Ona sasa kwani umekufa. Nilikwambia kwamba mimi ni mtaalam, mimi ni mkunga. Yule bibi alizungumza vile mara baada ya kupata muda wa kuzungumza na mzazi. Bibi, mtoto wangu ni wa kiume au wa kike? Umejifungua dume la mbegu. Shika ulitazame mwenyewe. Ni kama kauli ile haikumpendeza kabisa Boke. Katika moyo wake hakuhitaji kabisa wala kuzaa mtoto wa kiume. Alikuwa anamuomba sana Mungu ampatie mtoto wa kike ili aweze kuwa msaada kwake na si wa kiume aje kuwa msaliti mbeleni. Kwa wakati ule Boke alikuwa anawachukia sana wanaume. Alikuwa anaona wote baba yao ni mmoja tu, shetani mwenye vichwa saba, mwenye uwezo wa kujivisha ngozi ya kondoo ile hali yeye ni chui. Tafsiri mbalimbali dhidi ya wanaume ziliendelea kukisumbua tu kichwa chake na kuwa na jinsi. Ikambidi tu ampokee vile vile yule mtoto, maana siri ya mtungi haijuae kata. Angekuwa ni mtoto wa kike basi ningemuita Tabu, lakini kwa kuwa ni wa kiume basi wacha nimuite Masumbuko. Kwa nini unampa mtoto jina baya kiasi hicho? Hilo jina lake litakuwa kama muhuri ndani ya moyo wangu. Sitakuja kusahau tena yale yote aliyonipata kila nikimuita jina mwanangu au nikikumbuka kwamba mwanangu anaitwa Masumbuko. Yamesumbuka sana bibi. Sawa. Kama ni hivyo basi sio vibaya. Maisha yalizidi kwenda mbele. Siku zilikuwa zinazidi kwenda tu. Mara nyingi Boke ama mama Masumbuko alikuwa mtu wa kukaa nyumbani. Hakuwa na kazi yoyote ya kufanya kutokana na kukosa mtaji. Ndani ya moyo wake Boke alikuwa anatamani sana wala wafanye kazi ambayo itaweza kuwa msaada kwa malezi ya mwanaye huko mbele. Ni kama yule bibi aliweza kuliona jambo hilo. Siku moja alimkalisha chini Boke na kisha kuanza kuzungumza naye. Mjukuu wangu, kwa sasa unahitaji walau wewe ufanye kazi ili upate pesa za mahitaji yako binafsi. Nimepita kwa Wahemba na kudunduliza, nimepata kipesa cha kukununulia nyanya wala ukaisho kuwa ni uuze upate hata chochote. Nashukuru sana bibi kwa wema wako dhidi ya mwanangu pamoja na mimi mwenyewe. Mungu azidi kukufanyia wepesi katika mambo yako bibi. Boke alishukuru vile, napo kazi ya kuuza nyanya sokoni ilianza. Hatimaye Boke akawa ni mtu wa soko, soko na yeye. Mwanaye mara zote alikuwa anambebelea mgongoni, hakumwacha hata kidogo, alikuwa anamchukulia kama roho yake. Mke wangu, hivyo nataka mwanao angekuwa aje kuwa nani? Mimi nahitaji siku moja bwanangu awe daktari na kisha anitibu mimi. Yanao daktari kwa ajili ya kukutibu wewe? Ndio. Lazima nitibu mimi kwanza, wengine baadaye. Kwani unahitaji awe nani? Kiukweli mawazo yake yako ndani ya kichwa chake. Yeye ndio atakayeamua awe nani katika hii dunia. Mimi siwezi kumpangia, lakini nitakachohakikisha mimi ni kwamba nampitisha ndani ya misingi bora ili aweze kufikia malengo yake ambayo atakuwa amejiwekea. Mume wangu, ina maana kwamba wewe hauna malengo kabisa na mwanao? Kivipi sasa? Kwa sababu wewe hata ulengi awe nani mbeleni, ina maana kwamba akiwa kahaba kwako ni sawa. Utamwendeleza hivyo hivyo kuwa kahaba, si ndio? Nina malengo makubwa sana na mwanangu, mke wangu. Nikizingilia ndoto zake nitayaharibu malengo yangu. Ana uwezo wa kutimiza malengo yangu kupitia ndoto zake yeye. Ukahaba sio kazi, bali ni tabia mbovu. Nikiwa kama baba sitokubali kabisa mwanangu aharibike tabia. Na ndio maana nikakwambia kwamba mimi nitampitisha ndani ya misingi iliyo bora. Kaone kwanza kanavyochekacheka. Sijui kanaongea na malaika haka. Kanaongea na malaika kivipi sasa? Ina maana kwamba hujui kama mtoto mdogo huwa anazungumza na malaika? Wacha kunifanya nicheke kwa hadithi za kipuuzi hizo wewe.
We mtu mzima mwenye akili zako, hujawahi kuzungumza na malaika. Iwaje mtoto mdogo ambaye hata hajui jinsi ya kuzungumza azungumze na malaika? Hayo yalikuwa ni maisha ya Bwana Mashaka pamoja na mkewe mara baada ya kipindi kirefu cha majonzi ya kumpoteza mtu muhimu sana kwao. Hatimaye kwa sasa kiasi fulani walikuwa wameanza kusahau yaliyopita. Yalikuwa ni mengi sana, lakini kiuchache ni kwamba ile mimba ya mke Mashaka iliweza kukua na hata kufikia miezi 9 akajifungulia katika hospitali ya mkoa ya Sekeore Tuore. Ilikuwa ni shangwe na vigeregere kutoka mtoto akiwa mzima mzuri tena wanayefanana vilivyo. Kwa nini asifurahi? Kwani si wao walikuwa wamejikatia tamaa kuhisi kwamba huenda Jalali amewasahau kuwapatia mtoto? Sasa kwa nini wasifurahie kubarikiwa na Mungu kupata mtoto wa kike? Mume wangu, sikujua kabisa kama siku moja nitaweza kujifungua. Hata mimi sikujua kabisa kama ningeweza kufanya upate mimba siku moja, mke wangu. Nilikuwa nimeshaanza kukata tamaa tayari. Maneno hayo tu yalitengeneza jina la mtoto, wakamuita jina lake Sikujua, wakiwa na maana yao kutokana na mapito yao waliokuwa wamepitia. Uwepo wa mtoto yule wa kike kwa kiasi kikubwa ilichochea sana uwepo wa furaha ndani ya nyumba ya Bwana Mashaka, ambaye kwa wakati ule alikuwa ni mmoja kati ya makota waliokuwa na mafanikio kwa kiasi fulani. Yeye pamoja na mke wake walifurahia sana kufuatia vituko vya mtoto wao Sikujua. Haya na yale waliyabeba kama mengi kati ya wazazi wanavyofanya katika kuandalia watoto wao kesho yao iliyo njema. Bwana Mashaka siku hizi hakuwa mtu wa kushinda nyumbani na wala hakuwa mtu wa kulala nje na nyumbani, lakini tu kwa dharura. Alikuwa na usafiri wake, alikuwa na nyumba kubwa ya kifahari yenye mlinzi wa geti pamoja na msafisha mazingira ya nje, na alikuwa na msaidizi wa ndani pia aliyekuwa anahusika kuhakikisha chakula kinakuwepo kwa muda mwafaka. Hata hivyo upande wa mke wake pia naye hakuwa mwanamke wa ndani kama walivyo wanawake wengi walio na uhakika wa chakula. Alifungua duka kubwa la nguo jijini Mwanza, na kwa wakati ule alikuwa anaendelea tu kumlea mwanae. Yeye hakuwa anaenda kazini, bali alikuwa anapokea tu mapato yote kutoka kwa msaidizi wake wa kazi. Duka lilikuwa linamlipa sana. Masuala kama kujiremba, kunukia pamoja na mengine hakumsumbua kabisa mumewe, bali alikuwa anamalizana nayo mwenyewe tu, na hicho ndicho haswa alichokuwa anakihitaji kwa gharama yoyote ile. Ilikuwa ukipata fursa ya kuichungulia familia ile, hakika ilikuwa huwezi kabisa kuamini kama ni familia ambayo ilikuwa na matatizo juzi tu na misukosuko isiyoisha. Siku ziliendelea kwenda mbele, maisha yalizidi kuendelea kubadilika. Hatimaye Bwana Mashaka akaamua kufungua kampuni yake. Swala la ununuzi wa dhahabu hakulitupa kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba faida yake ilikuwa ni kubwa. Mradi wa ufugaji wa kuku wa kusahau vile vile, maana alikuwa anakumbuka ni msaada gani umempatia katika maisha yake. Huko kote aliacha wasaidizi wa kazi, na sasa alikuwa akiongoza kampuni yake aliyokuwa ameifungua. Ilikuwa imeajiri watu wenye elimu za juu tu. Hakushindwa kabisa kuendeleza kampuni kwa sababu elimu yake ilijitosheleza kabisa, na hata hivyo alikuwa na uzoefu wa kutosha. Mtaani hakuringa, bado alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mbishi mwenye tamaa na maendeleo kila kukicha. Aliyokuwa anacheka nao au kuacha vile vile, bali alihakikisha anawapatia kitu kidogo kwa sababu maisha yao wengi alikuwa anayafahamu. Baraka zikazidi kumfungukia Mashaka. Bado suala la kuingia kanisani lilikuwa ni gumu sana kwake. Ingawa siku za Jumapili zilikuwa ni siku kwa ajili ya mapumziko, lakini yeye alikuwa anatamani sana kufanya kazi. Amewahi kuwasilisha malalamiko akiwa anahitaji wafanyakazi waingie kazini mpaka siku za Jumapili, lakini hakufanikiwa. Aliumia sana kutokana na jambo hilo. Hakuwa ni mtu mwenye kutovutika na Jumapili peke yake, na hata Jumamosi pia ilikuwa inamuudhi sana. Hata kuna wafanyakazi wao piga wagaragaza wafanye kazi siku za Jumamosi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Amewahi kuwaita ofisini na kutamani kuwafukuza kazi, lakini walianza kumletea vitabu vya dini kumuonyesha kwamba siku hizo si nzuri kufanya kazi. Bosi, siku ya Jumamosi ni sabato ya Bwana, hauruhusiwi kabisa kufanya kazi. Alikuwa analaani sana kitendo kile huku akiwa anasema haya maandishi yanakomaza tu maskini haya. Na hata siku za Ijumaa zilikuwa zinamuudhi vile vile. Kifupi, alikuwa anaiona Ijumaa pia si tofauti na siku mbili zile za Jumapili pamoja na Jumamosi. Baadhi ya wafanyakazi walikuwa wanaondoka kazini siku za Ijumaa saa 4 tu asubuhi kwa ajili ya kwenda kujiandaa na ibada.
Siku moja akiwa nyumbani kwake majira ya usiku, kichwa akiwa amekiinamisha chini, huku mkono wake wa kiume akiwa ameshika tama. Mkewe aligundua kwamba huenda mumewe alikuwa na mawazo, na kwa kuwa siku ile alikuwa ameshatoka kazini na hapo alikuwa anamalizia kumnyonyesha mwanaye ambaye kwa wakati ule alikuwa na mwaka mmoja na miezi kadhaa, akaamua kumfuata moja kwa moja mumewe ili aweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya ashike tama. Mume wangu, anawaza nini? Mbona umeshika tama kiasi hicho? Nawaza nchi. Nawaza jinsi gani watu wa nchi walivyo hawajali kabisa na kuheshimu muda. Muda? Kivipi? Yaani wewe acha tu. Mtu anashindwa kabisa kujua uhusiano kati ya uchumi na muda. Sijakuelewa baba mtoto wangu. Nipo naomba nifafanulie kidogo. Mama, sikujua mke wangu. Hivi nakuaje kila Jumapili watu wanaenda kanisani? Jumamosi wengine pia wanapewa ruhusa ya kwenda kanisani. Ijumaa vile vile wengi wanaondoka vile vile. Siku hizi tatu nazichukia sana katika maisha yangu. Na mbaya zaidi zinafanana, yani zimeongozana. Sasa si jambo la kawaida tu mume wangu hilo. Kumbe na wewe ni wale wale. Hapana. Ila hata kwenye vitabu vya dini pia simeandikwa jamani mume wangu. Ama ulitakaje? Mimi bado nafikiria tu. Kama Mungu alikuwa anahitaji hizi siku tatu kuzipendelea namna hii kiasi cha kupoteza muda, kwa nini asingeongeza siku sasa zikawa kama siku 10 hivi? Yaani 7 za kuzitumia kazini na hizo tatu akapewa wale ambao wanaenda kanisani pamoja na msikitini. Ndio nini sasa hivyo? Si ile kuhakikisha kwamba kila nafsi inaridhika ama hauone kwamba siku hata zingekuwa 10 bado ungeendelea kulalamika tu? Hapana. Siku 7 ni kwa ajili ya kazi mke wangu. Lakini mafanyakazi hata hayaelewi jambo hilo. Unakumbuka majuzi nilivyowahi kurudi nyumbani? Nakumbuka. Unajua kwa nini nimewahi kurudi nyumbani ile juzi? Ni kwa sababu niliomba Waislamu katika makampuni yetu wao wanasali Jumamosi na Wakristo wa Jumapili waungane Jumamosi pia, yani iwe siku moja tu ya kuabudu. Lakini nikapingwa tena, nikatishiwa kugomewa kabisa. Ikabidi nirudi nyumbani tu kwanza nikapumue. Unacheka eh? Hivi mume wangu, na kwa nini hata uishi vituko wewe mwanaume? Yaani maisha yako yote ni vituko tu, vituko tu. Kwa nini lakini mume wangu? Ninapoongelea biashara sipendi mtu kunicheka. Na unalijua hilo. Mungu wangu, navunjika mbavu mie. Naye toka. Kwanza nenda kalete maji ya kunywa hapa, maana naona ushaanza kunipanda kichwani mimi hapa. Haya. Maria. We Maria wewe. Sauti ilisikika ikiwa inamuita dada wa kazi aliyokuwa anaitwa Maria. Abe dada, mletee shemeji yako maji ya kunywa hapa. Sawa. Mashaka bado alikuwa anajiona anaishi na mwanamke asiyekuwa na msaada kwake, lakini hakuwa anamlaumu sana. Alikuwa anajua wazi kwamba mkewe hata shule alikuwa hajaenda. Kwa hivyo ilikuwa ni kawaida kabisa kwake kuchukulia muda kwa namna ya kawaida tu. Alikumbuka kwamba ndani ya kichwa cha mke wake hakuna vitabu isipokuwa kozi ya Kiingereza cha kuzungumza na wateja. Alikuwa anajua kusoma pamoja na kuandika tu. Akaanza kucheka na pale pale akaingia chumbani akiwa amesahau kabisa kwamba alikuwa ameagiza maji. Mwenyezi Mungu alikuwa anaendelea tu kumtazama mama huyu kwa macho ya neema. Mauzo ya nyanya ndiyo yalimfanya sasa alete mzigo mpya na kutekeleza uchanja mdogo. Akaacha kupanga nyanya zake chini na hivi sasa alikuwa anapanga kwenye uchanja, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo pia hata yeye alikuwa anazidi kuona biashara ilikuwa inaanza kumkubali. Wacha tu niendelee kutunza hela kwa muda wa miezi 6 kisha na mimi nijenge kibanda changu. Alikuwa anajisemea vile. Wazo lake akaanza kulifuata kikamilifu. Alipokuwa anapata pesa alikuwa anatunza, ingawa kwamba kuna wakati utunzaji wake ulikuwa unampelekea ashinde njaa, lakini bado hakukata tamaa. Alikuwa anajitahidi sana, na hatimaye miezi 6 ilikatika, bado hakuwa amefika malengo aliyokuwa amejiwekea. Na kukata tamaa bado, akaendelea vile vile. Miezi 8 ilikatika huku matokeo yakiwa ni yale yale. Ni hapo alipoamua kujiunga na michezo iliyokuwa ikiendelea ndani ya soko hilo. Taratibu hatimaye zamu yake ilifika, akazipokea pesa kwa mkopo na pale pale akajenga kibanda. Ingawa kibanda chake kilikuwa ni kidogo, lakini alikuwa amejikakamua kuhakikisha mahitaji yote yanakuwepo mpaka pesa ile ya mchezo ilipomuishia. Tayari alikuwa ameshafanya jambo la maana sana.
Hata hivyo bado mtoto wake alikuwa anaendelea kukua na hivi sasa alikuwa kiasi cha kufikia kutembea. Alipofanya jambo lisilompendeza mama yake alikanywa naye akasikia, ingawa kwamba kurudisha maneno ilikuwa ni mtihani kwa mtoto yule kutokana na kutojua vyema lugha ya Kiswahili. Mama Masumbuko hivi sasa alikuwa na watu wa kumsaidia kufurahi, kununa na hata kufanya zaidi ya hayo. Walikuwa wanashauriana kuhusiana na maisha, matatizo aliyokuwa yanayotokea na hata mapito mbalimbali ambayo wamewahi kuyapitia. Na hapa namzungumzia rafiki yake kipenzi wa Mama Masumbuko aliyekuwa anaitwa Mama Fatuma. Wale wawili walikuwa wanapatana sana, vibanda vyao vya nyanya vilikuwa vinatazamana. Walikuwa marafiki sana hadi kupelekea kula pamoja. Tofauti yao ilikuwa ni kuishi katika maeneo tofauti. Urafiki wa wale wawili haukuisha kwao peke yake, bali ulikuwepo hata kwa watoto wao pia. Fatuma alikuwa anapenda sana kufurahi na Masumbuko muda mwingi. Mama Fatuma, mwanangu ni mkwe wako, wakikuwa nitaleta mahali. Mtakufilisi mwanamke wewe. Mwambie tu mwanao amwache mwanangu. Ni maongezi ya kuonyesha kutambua urafiki wa wale wawili. Hatimaye siku zikazidi kwenda mbele, miaka ikazidi kusogea. Mtoto Masumbuko alifikisha miaka 6, akawa ni mpenzi wa kuzurura. Jambo hilo lilikuwa linamuudhi sana mama yake mzazi. Ameshawahi kumcharaza sana mwanae, lakini bado huruka yake ya kuzurura haikumtoka. Alipokuwa anatoroka nyumbani, alikuwa anarejea akiwa mchafu ti, uso hautamaniki kabisa, nguo zake zilikuwa zimechafuka. Ni hapo pia na watoto wake wote alipopatiwa jukumu la kufua nguo zake mwenyewe akiwa na miaka 6 tu. Hata hivyo siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na hatimaye miaka 7 sasa ikamfikia. Siwezi kabisa kukubali mwanangu abaki nyumbani, lazima nimpeleke shule. Akaondoe ujinga ambao umemjaa. Boke alikuwa anamwambia vile rafiki yake Mama Fatma. Hongera yako mama. Mbia mwanangu nafikiri mwaka ujao ndo nampeleka shule, maana bado ni mdogo sana na miaka 6. Hata hivyo mwanaume pamoja na mkewe hawawezi kulingana madarasa. Wameanza sasa mambo yako. Nimeshakwambia kwamba mwanangu atakufirisi wewe. Siku kadhaa tayari Masumbuko alikuwa ameshaanza darasa la kwanza huko Runzewe. Siku yake ya kwanza shuleni ilikuwa ni kama adhabu kuliko adhabu zote alizowahi kuzipitia katika maisha yake ya utoto. Alikuwa amelalia dawati mpaka wakati wa mapumziko, na kisha pesa aliyokuwa amepewa kwa ajili ya kupata chochote mapumzikoni, wanafunzi wenzake walikuwa wamemnyang'anya na tena wakawa wanamtisha kwamba watampiga. Alikuwa ni dhaifu sana na mwoga. Kitu alichokuwa anakichukia katika maisha yake ilikuwa ni masuala ya kupigana. Hakuwa ni mpenzi wa mambo hayo, kitendo kilichompelekea apate sana taabu. Wanafunzi wenzake walikuwa wanamuonea sana kila leo. Maisha yake ya shule yakawa ni hivyo. Siku moja Masumbuko akiwa darasani amelalia dawati, mwanafunzi mmoja aliingia darasani mwao akasimama mbele. Nyie makondoo mlioinamisha vichwa vyenu chini, amkeni niwaambie. Yule mwanafunzi alizungumza vile. Wanafunzi wote wakainua vichwa vyao na kutazama mbele ya darasa. Baadhi ya wanafunzi ambao wao huwa wanajiona kwamba wana nguvu hawakuridhishwa kabisa na kauli ile. Haya, huu ni muda wa kuchapa na mkono. Tunamtafuta mdhaifu wa darasa pamoja na mbabe wa darasa. Sawa? Ndio. Wengi kati ya wanafunzi katika darasa hilo waliitikia kauli ile. Ni wanafunzi wote wa ile darasa ni wanawake tu. Yule mwanafunzi alizungumza vile, ikawa kama tusi kwa wanafunzi wote wa kiume. Sauti za kiume zikasikika zilikuwa zinapinga jambo hilo. Haya, kama mnabisha basi piteni mbele tuamini kama nyie kweli ni madume. Wanafunzi wote wa kiume wakapita mbele yakiwemo Masumbuko. Mwanafunzi yule ambaye alikuwa ameingia darasani mle bila shaka alionyesha kutoka darasa la juu. Wengi walikuwa wanamfahamu. Alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi waliokuwa wakorofi sana katika shule ile. Kwa hivyo nyie ndio mmekiri wazi kwamba sio wanawake wa ile darasa, si ndio? Haya, wale wawili. Akawatazama wote na kisha akaendelea. Wewe pamoja na wewe, sogeni hapa. Alimgusa Masumbuko pamoja na mwanafunzi mwingine ambaye pia alikuwa ni mkorofi vile vile. Wakasogea na kisha mwanafunzi yule akamuuliza Masumbuko, wewe anakuweza huyo? Hapana, anawezi. Masumbuko alijibu vile huku moyo wake ukiwa unamwenda mbio kweli kweli. Hofu ilikuwa imemjaa sana.
Kitete kilikuwa ndani yake. Ni kweli kabisa kwamba alikuwa anaona aibu kutamka mbele ya wanadarasa kwamba alikuwa anamuogopa mwanafunzi yule aliyekuwa anaonyesha sura ya vita, lakini akajikaza kusema kwamba hamuogopi. Mwanafunzi yule kutoka darasa la juu ambaye alikuwa anamchunganisha akamuuliza na yule mwanafunzi mwingine, "Eti wewe, na kweli huyu jamaa anakuweza, si ndio? Huyo anaweza kabisa mimi." Yule mwanafunzi akajibu vile. Darasa zima nadhani mmesikia wenyewe. Huyo kasema kwamba anamuweza huyu, na huyo kasema kwamba anamuweza huyu. Mchunganishi yule alizungumza vile kwa sauti. Kwa kuwa wote mnawezana, sasa ni vizuri zaidi tukiuona udume wenu. We kama unamweza huyu, hebu mpige ngumi 5 begani. Mchunganishi yule alimwamuru vile mpinzani wa Masumbuko, na pale akauinua mkono wake vyema na kufungasha ngumi nzito, na kisha alianza kuzitupa moja baada ya nyingine kwenye bega la Masumbuko mpaka zikafika 5. Haya, na wewe mlipe ng'ombe zake 5 kama kweli wewe ni dume. Masumbuko alisita kidogo. Alikuwa anatamani kuacha na kurejea zake kwenye dawati kukaa, lakini alikuwa na hofu. Ni vipi sasa darasa litamchukulia? Ina maana yeye ni wa kike? Ingawa hakuwa na nguvu, lakini hakupenda kabisa kufananishwa na msichana. Akaikunja ngumi na kisha akaitoa begani kwa hasimu wake. Ngumi ile moja tu ilimfanya hasimu wake abadilike sura. Akapiga makelele na kuanza kutamba kwa akiwa anakusanya nguvu zake zote katika mwili wake. Shati la shule akalivua na kulitupa kule na kisha akamsogelea Masumbuko. Wakati akiwa anamsogelea, ni wakati ule ule pia Masumbuko alipokuwa anajaribu kusoma dua zake zote huku akiwa anatetemeka. Hasimu wake alifika na kumfumua ngumi mbili za heshima kwenye tumbo lake, kitendo kilichompelekea aumie sana na kulishika tumbo huku akiwa anaenda chini. Lakini hata kabla hajafika chini, mdomo wake ulikutana na kichwa kimoja kitakatifu, na mpaka akajihisi kwamba mdomo wake ulikuwa unapasuka. Alipiga makelele huku akiwa anaenda chini. Akiwa chini alikuwa anahisi harufu ya damu mdomoni, ikabidi ateme mate. Hayakuwa ni mate peke yake, bali zilikuwa ni damu, mate pamoja na meno matatu ya sebuleni yalikuwa ametoka. Darasa zima walishangazwa sana na kile kitendo, na pale pale mchunganishaji akamsogelea hasimu, na pale pale yule mchunganishi akamsogelea hasimu wa Masumbuko na kisha kuzungumza. Huyu sasa ndiye dume wa darasa eh? Kama yupo mwingine ambaye anamweza basi aje mbele. Wale wa kujitokeza wakajitokeza. Hakuna hata mmoja kati ya wale wanadarasa waliokuwa wanajali meno ya Masumbuko yalivyokuwa chini, wala hakuna aliyekuwa anamhurumia wakati Masumbuko akiwa analia na kugaga kwenye vumbi la darasa hilo, isipokuwa tu kwa mabinti wachache pamoja na wavulana wachache waliokuwa wanaonyesha kutopendezwa na masuala ya namna hiyo. Ni siku hiyo ambayo Masumbuko alitangazwa rasmi kwamba ni dhaifu wa darasa. Kila mwanadarasa alijipatia uwezo wa kumpiga tu, na hapo Masumbuko sasa akawa ni kama mtumishi wa darasa. Mwalimu alipoingia kufundisha, ni yeye aliyekuwa akienda mbele na kufuta ubao. Ilimlazimu kila siku awe anawahi kwa ajili ya kulifagia darasa zima. Hakika hakuwa na amani kabisa hata kidogo. Uonevu wake ulizidi siku hadi siku. Kila siku alikuwa anarejea nyumbani kwao akiwa hana jino moja ama nguo yake imechanika, kama sio kiatu chake kuvuliwa ama pesa yake kunyang'anywa. Hivi wewe wanizezeta wa namna gani? Kila siku napigwa wewe tu, kwani huwezi kupigana? Mama, wenyewe wana ngumi nzito nzito, na kama lile limsonga nasikia kwao ni wachawi, limeshajichanja irizi ambayo inalipatia nguvu. Ujinga tu umekuja wewe. Wewe hadi mtu anakunyang'anya pesa unakuwa wapi? Mama, lile ni shupavu. Mwehu tu wewe. Ila sijui ni mbegu ya wapi wewe. Mbona baba yako wewe hakuwa hivyo? Ilikuwa ni kawaida kabisa kwa mama yake kulalamika, nayo ndio yalikuwa ni majibu ambayo alikuwa anayatoa mara kwa mara. Amekuwa ni mtoto asiyejiamini, kitendo kilichokuwa kinamuudhi sana mama yake. Na kuna wakati alikuwa amewahi kuhisi huenda alibadilishwa mtoto hospitali wakati alipokwenda kujifungua, lakini hisia zake zikabaki kuwa za kusadikika tu, kwa sababu hata hospitali ya kwenda mtoto yule alikuwa amejifungulia tu nyumbani. Hata hivyo, bado hiyo haikuwa ni sababu ya yeye kutoendelea kujifikiria kwa nini mwanaye alikuwa hajafuata ujasiri na ukomando wa baba yake mzazi. Ama atakuwa sio mtoto wa Maduhu nini?
Lakini alibaki tu kujichekea mara baada ya kukumbuka kwamba katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kabisa kushiriki mapenzi na mwanaume mwingine yeyote zaidi ya Madu, na kama kumwomba Mungu ameshamuomba sana, lakini hiyo haikuwa ni sababu ya kupelekea mwanaye kubadilika. Siku zilizidi kwenda mbele, Masumbuko kila siku alikuwa anaenda shule, lakini hakuna ambacho alikuwa anaelewa. Alikuwa hajui wala kuunda herufi. Alikuwa anajitahidi sana, lakini bado hakuwa akifanikiwa. Mihula mbalimbali ya darasa lile la kwanza, yeye alikuwa anaambulia tu kuwa wa mwisho. Hakuna mtihani aliyokuwa amewahi kupata wala uvema moja. Ni tabia fulani kutoka kwa mwalimu wake mmoja wa hisabati ambayo ilivumbua kipaji kisichojulikana kutoka kwa Masumbuko. Kila jaribio ama mtihani wa hisabati alikuwa anapata zero. Kila alipokuwa anapatiwa karatasi yake ya mtihani wa hisabati, alikuta ikiwa imechorwa kichwa cha mtu chenye masikio na mapembe. Mwenyewe alikuwa anaridhika tu, ingawa mwalimu alikuwa anafanya jambo hilo kwa ajili ya kumwaibisha mwanafunzi kusudi afanye vizuri. Lakini kwa Masumbuko yeye ilikuwa ni tofauti sana. Yeye alikuwa anachukua mtihani wake na kisha kuwaringishia baadhi ya wanafunzi wenzake. Oneni nyie, wala hamjacholewa chochote zaidi ya manamba namba tu. Cheki mimi, mwalimu amenicholea kichwa cha mtu. Wanafunzi wenzake walikuwa wanamcheka sana kutokana na tabia yake ile. Walikuwa wanamuita Juha, Zuzu, Zumbukuku, jinga la darasa, pamoja na majina mengine mengi tu zaidi ya hayo. Lakini yeye hakujali. Alichokuwa anajua ni kuingia tu na kutoka shuleni basi. Hata haya alikuwa hana kabisa mbele ya mama yake. Mama, ona mwalimu huyu aniwekeagi sifuri, lakini wananicholea kichwa cha mtu chenye mapembe kwa sababu wewe ni mpuuzi. So hivyo mama, ni kwa sababu ananipenda ndio maana ananipendelea hadi kutumia muda wake kuchora mtu. We mtoto wewe, ipo siku nitakuuza walai tena, nibadilishane hata na ng'ombe wewe. Masumbuko hakuisha pale tu. Hivi sasa alikuwa kila akishikilia kalamu na penseli na kuichonga. Hakuna alichokuwa anatamani zaidi ya kuchora tu. Alikuwa na uwezo haswa. Akiutazama mti basi atauchora vile vile kama ulivyo, na kisha ataupaka na rangi uonekane kama ulivyo. Alikuwa akikuonyesha hakika utabaini jambo la pekee sana ndani ya kichwa chake. Tofauti yake ilikuwa ni moja tu. Alikuwa hapendi kabisa hata siku moja mtu aione michoro yake. Tangu aanze kuchora, alikuwa amefanikiwa kujaza makaratasi mbalimbali yaliyochorwa michoro tofauti. Ajabu ni kwamba hata mama yake alikuwa hajawahi kabisa kufanikiwa kumuona, ingawa kwamba ni yeye ndiye aliyekuwa anamnunulia rangi za kuchorea. Yote hayo alijikuta akiwa ameshawishika kutoka kwa mwalimu wake aliyekuwa akimcholea kichwa cha mtu badala ya sifuri. Darasa la kwanza lilipita, likaingia darasa la pili, nalo likaondoka, na muda kidogo hatimaye darasa la tatu. Wakati huo alikuwa tayari anaweza kusoma na kuandika, japo haikuwa sana, lakini kwa kiasi fulani alikuwa anaweza kusoma na kuandika. Sasa ilikuwa ni bora kipindi ambacho alikuwa hajui chochote kuliko kipindi hichi. Mama yake sasa alikuwa hatihati kuugua ugonjwa wa moyo kutokana na mambo aliyokuwa anayafanya mwanaye. Mama, mimi siku hizi sipendi kabisa ujinga. Kivipi? Kishule shule mama. Kwani imekuwaje? Kuna somo moja shuleni linaitwa maarifa ya jamii. Sasa humo kuna maswali ya kijinga jinga tu. Eti mtu anaulizwa mama wa mama yako anaitwa nani? Kwa hivyo sasa wewe unaona kwamba huo ni ujinga? Ndio mama. Sasa eti anafikia hatua ya kukuuliza shangazi yako anaitwa nani? Na ukawajibuje? Mimi nimejibu tu kwamba simjui jina lake. Hivyo mtoto ni mjinga kiasi gani? Unashindwa kuandika jina lote leo ukapata hilo swali? Mama, unanifundisha kusema uongo? Mimi siwezi kabisa kuwadanganya walimu. Ubishi na ujinga tu. Kama uliandika umjui shangazi yako basi umekosa. Bora nikose mama kuliko hata kuzungumza uongo. Huyo ndio Masumbuko. Mwingine alikuwa ni photocopy. Amekuwa na vituko vingi sana ambavyo vingi vimekuwa vikimkorofisha mama yake hata kudhoofika kiafya. Asile asishibe ilikuwa ni kero tu. Kesho si hakuna shule. Ndio mama. Kama hakuna basi utafagia chumbani mwangu, sawa? Sawa. Siku iliyofuata Masumbuko aliamua kufanya kama alivyokuwa ameagizwa na mama yake. Akiwa chumbani kwa mama yake kwenye meza kwa ajili ya kuvalia, aliweza kuona kitu kama picha, Mikono yake ikamsisimka, akawa anatamani ashike picha ile. Alifanikiwa kushika ile picha na hivi sasa macho yake yalikuwa juu ya picha iliyokuwa inamuonyesha msichana mmoja mrembo pamoja na mvulana mcheshi kweli kweli. Akaitazama ile picha kwa umakini. Hakushindwa kabisa kugundua yule msichana aliyekuwa pichani alikuwa ni mama yake. Kilichoshinda ni juu ya yule mvulana aliyekuwa pichani pia, lakini alikuwa ameshawishika nayo. Akaichukua ile picha na kisha kuelekea moja kwa moja mpaka chumbani mwake. Akachukua karatasi nyeupe pamoja na kalamu huku rangi zikiwa pembeni. Mkono wake ukamuongoza na kuanza kuichora ile picha. Alitumia kama nusu saa hivi na tayari kila kitu alikuwa ameshakamilisha. Mvulana pamoja na msichana wa kwenye ile picha walionekana vile vile hata kwenye karatasi. Moyo wake sasa uliridhika. Alipomaliza akaichukua ile picha na kuiweka ndani ya begi lake. Badala yake ile ambayo alikuwa ameichora yeye ndio akairudisha kule katika chumba cha mama yake. Kwa vile alikuwa amechelewa sana kwenye michezo yake ya kipuuzi, aliamua kufanya usafi kwa kulipua lipua na kisha akala na kuondoka zake. Na hata ilipofika jioni pia ya siku ile, mama yake alifunga kibanda chake na kurejea nyumbani kwake. Alipofika alikuta vyombo havijaoshwa, ndani hapajafanywa usafi kama alivyokuwa ametaka yeye. Hasira zikaanza kumwingia. Yaani chakula amekula, alafu hajaosha vyombo. Nimemwambia fagia tangu jana, lakini chumba kichafu. Amepitisha pitisha tu ufagio. Mama yake akajisemea vile na kisha akaingia chumbani mwake. Akatupa mkoba juu ya kitanda na kurejea sebuleni. Akachukua ndoo moja na moja kwa moja akaelekea bafuni kwa ajili ya kuoga. Aliondoa jasho la kutwa nzima na baada ya pale akaamua aoshe vyombo na kusafisha nyumba nzima. Na mara baada ya kumaliza kazi akarejea kuoga kwa mara ya pili tena. Hivi sasa alikuwa anabadilisha nguo, na wakati macho yake akiwa anatafuta mafuta kwa ajili ya kujipaka, ni hapo ndipo alipokutana na kitu ambacho kilimshangaza sana. Eti picha aliyokuwa amepiga yeye pamoja na maduhu iko mbele yake, tena imechorwa vizuri sana kwenye karatasi. Nani amechora picha hii? Mbona mimi sijawahi kabisa kumtafuta mchoraji? Ama itakuwa imejichora? Ni hayo maswali yalikuwa yanapita tu kichwani mwake. Mdomo ulikuwa wazi, asiamini kabisa kuiona picha ile. Pale pale hofu ikaanza kumshika, akashindwa kuvumilia kukaa ndani. Alikuwa anahisi kwamba ndani mwake kulikuwa na mauzauza yameingia. Hakuwa na ujasiri wa kuvumilia masuala ya namna ile. Pale pale akajikuta akiwa anapiga kelele. Alikuwa anakimbia nje huku akiwa amesahau kabisa kwamba alikuwa na kanga moja tu katika mwili wake. Wakati akiwa anaupita mlango, alikutana na mwanaye Masumbuko akiwa anaingia. Bila hiari yake alimparamia na kumsababisha anguke chini. Mama, kuna nini? Mbona hivyo? Mwanangu, ndani kuna jini. Sio bure. Mama alizungumza vile huku akiwa na hema juu juu akimuinua mwanaye bila hata kuomba radhi. Jini? Jini kivipi mama? Wewe huwezi kuyajua haya maswala. Lakini tunachotakiwa kufanya ni kuhama hapa kwenye hii nyumba. Bora hata turudi tu kwa bibi. Hii nyumba haifai. Maelezo yale ya mama yake yakaanza sasa kumtisha Masumbuko. Kwani mama, umeona nini? Mwanangu, kuna picha yangu ndani. Nimekuta imechorwa vile vile. Wakati sijawahi kuipeleka kwa wachoraji. Sasa imejichora. Nani kaichora zaidi ya majini? Hapo Masumbuko akajikuta akiwa anaangua kicheko kiasi cha kushindwa kabisa kuzihimili mbavu zake. Akajaribu kujiongoza na kicheko kile, lakini wapi, kikafanikiwa kumpeleka mpaka chini. Jambo hilo mama yake akalichukulia kama ulikuwa na utahira. Kinachokuchekesha sasa ni kitu gani? Dunia nzima haipendi mzaa kwenye mambo yasiyo na mzaa kama haya. Vipi wewe unafanya mzaa? Bado alishindwa kabisa kujibu. Kicheko kile kwake kinaendelea tu kumtoka mpaka machozi akaanza kumtoka Masumbuko. We mpuzi, tukimbie, tusije kuliwa hapa bure. Mama alikuwa anaendelea kuzungumza vile kwa akiwa anamshika mwanae waianze safari. Mama, hebu subiri kwanza. Kijana alizungumza vile na kisha akaongeza, hiyo picha mimi ndo nilichukua na kisha nikaichora. Unasema? Mama alihoji vile akiwa hoi sana huku asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa. Huo mchoro wa picha mimi ndio niliuchora mama. Ile picha nimeweka kwenye begi langu na wewe nikakuachia ile ambayo niliyoichora mimi. We mpuzi, hapo tuondoke hapa. Tangu lini ukajua kuchora? Balafu mchezo unaocheza ni wa hatari unajua.
Hebu ondosha ujinga wako hapa. Safari mama alikuwa anazungumza huku akiwa ameushikilia mkono wa mwanaye kwa nguvu na kuanza kumkimbiza aende pamoja naye. Mama, mbona sasa uniamini? Wewe, uchoraji unajua kwamba ni kipaji. Sasa tangu lini kikufikie wewe mjinga mjinga? Mama, hebu niache kwanza. Masumbuko akabweka vile huku akiwa anatoa mkono wake mkononi mwa mama yake. Hatimaye akawa huru na kisha akaanza kurejea nyumbani kwao. Mama mtu alimuona mwanaye akiwa anajipeleka mwenyewe kwenye hatari. Ni hapo ambapo alipoanza kumfuata wala wamshike mkono na kumkanya kwenda huko alikokuwa akienda. Masumbuko kuona vile alianza kukimbia, na hapo sasa ukafuata mkimbizano. Wewe usiingie humo ndani wewe, kuna majini. Mama alizungumza vile mara baada ya kumuona mwana yake anarejea, lakini ni kama alikuwa amepoteza tu maneno yake bure. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda.